Jinsi ya kutengeneza pesa kila siku kwa kutumia simu na maarifa yako tu, bila mtaji. Hebu kaa kitako, tega sikio. Kuna watu leo wanapata 10,000, 20,000 hadi 100,000 kwa siku. Si kwa kuuza vitu mitandaoni, wala si kwa kuwa maarufu. Wanatumia kitu kimoja tu, simu yao plus akili yao. Sio bahati, sio miujiza, ni kuelewa mfumo mpya wa dunia, mfumo wa maarifa. Na leo kwenye Daizo Fursa, nakupa njia ya kweli ambayo unaweza kuanza leo hata kama huna shilingi mfukoni. Sikiliza vizuri. Sihitaji uamini kila ninachosema, ila jaribu. Ukijaribu, utashangaa matokeo. Njia ya kwanza, kufundisha kitu unachojua hata kama ni kidogo. Kuna watu wamepata mamilioni kwa kufundisha kitu wanachojua. Hujui kompyuta? Sawa. Hujui Kiingereza? Poa. Lakini kuna kitu unajua vizuri kuliko wengine, hata kama ni kupika ugali bila mabonge. Hicho ndicho tunaita knowledge capital. Fungua akaunti yako TikTok, YouTube au Telegram. Fundisha kitu kidogo tu. Jinsi ya kutunza nywele za asili, jinsi ya kupunguza tumbo nyumbani, jinsi ya kuandika CV, jinsi ya kuonga kimapenzi kabla ya kwenda kwa mpenzi, jinsi ya kupanga budget kwa 5,000 tu. Watu hawatafollow sababu wewe ni mrembo au una pesa. Watakufuata kwa sababu unatoa thamani ya kweli. Thamani hiyo inaweza kukupa makaribisho ya brand, mauzo ya ebook, courses, kutajwa, shoutouts, affiliate links. Hicho kidogo unachojua kinaweza kukuingizia hela kila siku. Njia ya pili, kuandika captions zenye kuuza, copywriting ya mtaani. Wewe ni mtaani, umelelewa mtaani, unaelewa lugha ya watu, unajua kuandika caption ya mchele, ya sabuni, ya saloon kwa Kiswahili cha kugusa moyo. Hicho ni kipaji. Watu wanaolipwa mamilioni duniani wanaitwa copywriters. Wanafanya kazi moja tu, kuandika maneno ambayo mtu akisoma ananunua. Na copywriting ya mtaani ndio yenye nguvu kubwa zaidi. Fungua akaunti yako ya Instagram au WhatsApp status. Anza kuandika caption za zanati, products za watu, videos za watu, online ads, TikTok bios, Instagram bio, brochures za biashara ndogo ndogo. Anza bure. Siku moja utaitwa na kampuni kubwa na watalipa kwa kila neno. Njia ya tatu, kusambaza maarifa ya wengine bila kuiga, bila kuiba. Wengi wanafikiri lazima uwe na akili mpya ili utoe content, lakini leo maarifa yako hewani, yako kwa watu wengine. Chukua video ya mtu wa Marekani aliyefundisha jinsi ya kujiamini kazini, tafsiri kwa Kiswahili, ongeza ladha ya mtaani, piga voiceover yako, boom, video yako. Kama huwezi kutengeneza content yako mwenyewe, kuwa daraja la maarifa kutoka nje kuja kwa watu wetu. Hiyo kazi ya kuhamisha maarifa kwa sauti yako, kwa staili yako, kwa mazingira ya kwetu ni biashara. Na unalipwa kwa views, kwa likes, kwa kurudiwa kutazamwa, kwa kutajwa, kwa mashirika kukuomba uwafanyie. Na ukijenga jina, unakuwa brand, na brand inalipa kila siku. Daizo Fursa haitoi ndoto, inatoa njia. Usiseme huna hela, sema hujui njia, na sasa unazo. Simu yako ni ofisi, akili yako ni mtaji, sauti yako ni chombo. YouTube, TikTok na WhatsApp ni soko. Leo usilale bila kuandika idea yako ya kwanza. Kama huna, chukua idea ya hapa, anza nayo. Hatua moja kwa imani ni bora kuliko miaka 10 ya kusubiri maisha yabadilike yenyewe. Maicon, karibu kwenye Daizo Fursa. Hapa hatuogopi zero, sababu tunajua milioni inaanza hapo. Moto, tuandike historia ya pesa kwa sauti yako mwenyewe.